Evening.
Evening. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu sana kijana. Hapa ndo kwa RC Simba. Mwalimu pekee Tanzania nzima ambaye anafundisha Kiingereza ndani ya miezi 3 ushajua kuandika, kusoma na kuzungumza fluently kama Obama. Natumia formula zangu muhimu tu chache tu. Natumia Archimedes principle, natumia Pythagoras theorem, natumia factorization method, natumia law of flotation katika kuhakikisha kwamba unajua kuongea Kiingereza ndani ya miezi michache tu 3. Na ada yake sio ghali sana, 300,000. Unalipa kwa awamu, 100,000 mwezi wa kwanza, 200,000 mwezi wa pili, 300,000 ushamaliza.
Ah, ticha tulia bwana. Ah. We.
Nini tena?
Teacher, mimi nilikuwepo hapa miezi 3 iliyopita. Nimejifunza hapa lakini mpaka leo mimi Kiingereza sijajua. Na alafu nakusikiza tunaongea Kiingereza chako. Mimi kwa nini mpaka leo mimi sijajua Kiingereza?
Hapa hapa kwa RC Simba mimi.
Mimi nilikuwa miezi 3 iliyopita hapa, nimejifunza Kiingereza chako wewe mwenyewe unachokufundisha lakini sielewi chochote.
Hapa.
Sasa wewe utanisaidia na mimi vipi? Utanisaidiaje?
Kwa hiyo hujui kuongea Kiingereza wewe?
Sijui.
Hata kidogo.
Siwezi.
What is your name?
My name is Saidi.
Where are you coming from?
Majoe.
Who is your president?
Magufuli.
So unataka Kiingereza gani? Because according to law of motion states that to every action there is equal and opposite reaction. Law of flotation states that when a body is totally or partially immersed in liquid, it experiences an upthrust which is equal to the weight of the body displaced. Huh? Kiingereza gani unataka?
Hicho nimeotea. Hicho nimeotea, hicho cha kunywa maji nimeotea.
What do you want now?
I want my money. I want my money.
Aya, hiyo ni lugha gani uliyoongea?
Hapo nimeotea.
Umeotea?
Eh.
Get out. Dogo, usiniharibie biashara. Unafikiri mwenyewe unajua Kiingereza basi? Sijui chochote. Mjini hapa Nyankomba mkubwa sepa huko. Tamani kutukana Kiingereza sema matusi yenyewe tu not reachable. Mbuzi wewe.